Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Parungu Online 2. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hiki cha Matnu Zubad. Leo tunasoma ukurasa wa 5, Muqaddima, utangulizi. Awwalu wajibin ala al-insani maarifatu lilahi bilistiqani, wajibu wa kwanza juu ya mtu ni kumjua Mola kwa yakini. Wajibu wa kwanza, yako mambo mengi ya wajibu ambayo tunatakiwa kuyatekeleza, lakini wajibu wa kwanza kabisa namba moja ni kumjua Allah, tena kumjua kwa yakini. Wanutqu bishahadataini i'tubira lisihhati limani mimman qadara, na kutamka shahada mbili kumezingatiwa kwa kusihi imani. Ili imani ya mtu isihi, sharti awe ametamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi anazingatiwa huyo ni muumini. Tena kutamka tamko la shahada kabisa, kama tulivyoambiwa katika baadhi ya vitabu. Kama mtu atatumia lugha isiyokuwa hiyo, ama akatamka tamko shahada moja tu, ashhadu an la ilaha illallah, yakaishia, basi hajawa Muislamu, hajawa muumini wa kweli. Kwa hiyo pamazingatiwa kwamba mtu atakayekuwa ni muumini wa kikweli ni yule ambaye ametamka shahada mbili, basi ndo imani yake imesihi, mimman qadara, kwa yule awezaye. Habari ya bubu, habari ya mtu gani, ni mambo mengine, lakini yule ambaye anajua kutamka na anasikia na anaelewa, basi atamke shahada mbili. In saddaka alqalbu, ukisadikisha moyo, atamke hivyo, na huku moyo uwe unafanyaje? Moyo unasadikisha. Maana yake kwenye moyo anasadikisha hilo, na kwenye ulimi anatamka hilo. Wabil amali, na kwa kupitia matendo, yakunu dha naksin wa dha kamali. Huyu mwanadamu, huyu mtu aliyetenda, aliyeamini akatamka shahada mbili, bil amali, kwa matendo, yakunu dha naksin, anakuwa mwenye upungufu, wa dha kamali, na mwenye ukamilifu. Ushahadia, ushatamka shahada mbili, ushamaliza, lakini huswali, mu'minun nakis, ama unaswali mu'minun kamil, ama unaswali mara unaacha mara unaswali, nakis. Kwa hiyo kupitia matendo sasa ndio utakuwa wewe ni mwenye naksi na mwenye, manake mwenye upungufu na mwenye ukamilifu. Utakuwa mkamilifu wa imani na utakuwa mpungufu wa imani kulingana na nini? Na yale matendo yako. Kwa hiyo kipimo cha kumjua huyu ni muumini mwenye imani kubwa ni matendo, huyu ni muumini mwenye imani ndogo ni matendo, huyu si muumini, huyu muumini ambaye hana chochote kabisa na matendo yake. Kwa hiyo kutamka shahada ni jambo la kwanza, lakini kisha yanafuatia na mambo hayo. Fakum minal imani fi mazidi, hiwa katika imani katika kuzidisha, maana hiwa ni mwenye kuizidisha imani yako. Mwanadamu unatakiwa imani yako izidi, sawa eh? Man lam yakun fi ziyada fahuwa fi nuksani, kama hukuwa katika ziada wewe uko katika nuksani. Waman kana fi nuksani fi dinihi falmautu khairun lah, na ambaye yuko katika upungufu kwenye dini yake mauti ni bora kwake. Yani wewe kila siku kuna kitu fulani ndani ya dini yako kinapungua, kila siku kuna kitu percent fulani katika dini yako inapungua. Wewe unaambiwa bora kufa, sababu utakuja kufa wewe umemaliza vitu vyote, unaondoka huna chochote. Sasa utakuwa mtu gani? Kwa hiyo iwa katika imani yako, maanake kutokana na imani yako iwa ni uko katika ziada, kuizidisha mara kwa mara.
Wa fi safai lqalbi, na katika usafi wa moyo, dha tajdidi, iwa mwenye tajdidi, kwamba kila siku unafanya upya kusafisha nafsi yako. Dha tajdidi, uwe ni mwenye kusafisha upya imani yako. Unatumia kitu gani kuisafisha imani? Bikathrati salati wataati, kwa wingi wa kuswali na twaa, swala nyingi, twaa nyingi. Watarki mali nafsi min shahawati, na kuacha yale ambayo ni ya nafsi. Watarki mali nafsi, na kuacha yale ambayo ni ya nafsi. Min shahawati, katika matamanio. Hapo ndio utakuwa unausafisha moyo wako, na hapo ndio utakuwa imani yako unaizidisha kila siku. Fashahawatu nafsi maa dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi. Ikawa unaishi kwa matamanio ya nafsi, ama ikawa ni mtu mwenye madhambi, unafanya madhambi. Mujibatani khaswata alqulubi, mambo mawili haya ni yenye kuwajibisha ususuwavu wa moyo. Jiangalie, kwa nini wewe hata ukiamua nataka kwenda kuswali huwezi? Jiangalie, kwa nini mimi nikiamua kumtukana mtu namtukana tu? Jiangalie, kwa nini mimi nikiamua kuiba kitu cha mtu naiba tu? Wewe utakuwa una tatizo moja. Tatizo uliokuwa nalo nini? Una madhambi. Kwa hiyo ukishakuwa na madhambi, moyo wako unasusuaa. Kwa nini mimi nikielekezwa swala sitaki hata kusikia? Kwa nini nikiambiwa jambo la kheri wala sibadiliki? Huwezi kubadilika kwa sababu moyo wako umekuwa mgumu tayari. Unakuwaje moyo mgumu? Ni kwa sababu ya kuwa na madhambi. Fashahawatu nafsi maa dhunubi, mapenzi ya nafsi pamoja na madhambi. Fashahawatu nafsi maa dhunubi, mapenzi ya nafsi pamoja na madhambi. Fashahawatu nafsi maa dhunubi, mapenzi ya nafsi, matamanio ya nafsi na madhambi ndio vyenye kuwajibisha ususuavu wa moyo. Moyo ukawa mgumu, moyo wa mtu haulainiki. Mwenyezi Mungu akautaja baadhi ya sehemu, fahiya kalhijara au ashaddu kaswa, huo moyo ukawa kama jiwe au zaidi ya jiwe kwa ugumu. Sawa eh? Fa inna abada qulubi nnasi, hakika moyo ulio mbali zaidi katika mioyo ya watu. Fa inna abada qulubi nnasi, hakika moyo ulio mbali zaidi katika nyoyo za watu, min rabbina, uliokuwa mbali na Mola wetu, arrahim, mwenye kurehemu. Moyo ulio mbali zaidi na Mola wetu mwenye kurehemu, qalbu qasi, ni moyo msusuavu. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo ukiwa mgumu hana kazi nao, hataki hata kusogeza karibu yake. Fa inna abada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi, hakika moyo uliokuwa mbali zaidi katika mioyo ya watu kuwa mbali na Mola wetu ni moyo msusuavu. Wasairul amali la tukhallisu, na baadhi ya amali haziokoi. Kuna amali ambazo haziokoi, umeifanya lakini haikuokoi, haikutoi kwenye dhima, illa ma niyati haithu tukhlis, ila pamoja na nia pale utakapoitakasha. Ukitakasha nia yako na ukaifanya amali kwa ajili ya Mungu mmoja tu, hiyo amali hiyo ndio itakuokoa, maanake itapokelewa, itakubaliwa na utahesabika kwamba tayari kama ni swala umeswali, kama ni saumu umefunga, kama ni zaka umetoa, na hapo unahesabika wewe huna tena dhima. Lakini ukaifanya pasi na nia, ukaifanya ovyo ovyo, la tukhallis, haiokoi. Hizi tee ziko mbili hapa eh. Tee ya kwanza ni ya ghaiba, kwa maana ni amali la tukhalisu, maanake la tukhrijuka fi uhda, haikutoi katika dhima na jukumu. Alafu illa ma niyati haithu tukhlis, ila pamoja na nia haithu tukhlis anta ay bi an ta'tiya tilka al-amal bil ikhlas ala wajhi al-ikhlas, sasa ala wajhi al-ikhlas. Kwa hiyo leo inshallah tuishie hapa na beti zetu kadhaa hizi.
Allah akituwafikisha, tutakuja tuendelee katika beti zetu zinazoendelea. Mwenyezi Mungu atupe taufiki sisi watwaliiji pamoja na nyinyi ambao mnasikiliza. Mwenyezi Mungu sote atupe kabuli na atupe ikhlasi. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.